Malezi, unapokutana na mwenza wako elewa kwamba kuna vitu kwa kikwao wewe haviruhusiwi, kikwenu haviruhusiwi.
Yes.
Kwa hiyo ukikutana naye na mnapo date, kuliko kuongea kwamba nimekumisi, umefanyaje? Nimelala. Umelala unafanya nini? Umefanyaje? Kuliko kama mnaongea hizo pumba, ask him, hivi kikwenu mwanamke nikikutana na mama yako natakiwa nifanye nini? Usije ukaenda kuharibu.
Yes. Teach.
Kuliko unauliza umevaa unafanyaje? Na chati na wewe. Unalala saa ngapi? That's nonsense kama hujui culture ya kwao.
Yes.
Kuna dada hivyo hivyo aliingia kwenye mahusiano, ndoa ya juzi tu hiyo. Imefika that anabii kabla ya kukutana na wakwe anatakiwa anywe damu. Damu ya ng'ombe kwenye glass ile glass. Hakuuliza hayo yote. Nataka kuoa, sawa. Amenyweshwa damu ya ng'ombe. Sasa the day ya harusi wazee wameshakuja, wazee wa ukoo. Alafu nipigie useme prophet, ni inywe hii damu, inywe tu.
Yes.
Huna namna, inywe tu. You just have to drink it. Kwa sababu watu wameshasafiri kutoka mikoani huko wamekuja kwa ajili ya tukio lako, lisiendelee kwa sababu ya kunywa damu. Kunywa tu. Kwani kwa vampire lisali moja inaathiri nini? Haiathiri kitu chochote. So culture, malezi is very important. Unahitaji hekima ya kuishi na mwenzako kwa sababu mmelelewa tofauti tofauti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.